Yes, bana ni Friji Bovu hapa pole pale ulipo ndani ya Mfalme wa Soka, endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Tuwe pamoja zaidi kuweza kupiana taarifa na dondoo mbalimbali za kimichezo. Bana, nimeona nikusogezee taarifa hii ambapo tunafahamu jana nyota wa Simba Wilson Nangu alipata majeraha na alitolewa nje na alishindwa kabisa kuendelea. Na ndipo ambapo Simba akapitia changamoto kwelikweli. Mara baada tu ya Nangu kutoka pale tulianza kuona mafuriko, namna ambavyo Simba waliadhibiwa, kwa sababu tunaona Nangu amekuwa na mwendelezo mzuri kabisa, amekuwa na kiwango bora sana msimu huu akicheza na Rushine De Reuck, na wakati akiwepo yeye uwanjani uliona kazi aliyoifanya Simba hawakuruhusu bao. Mara baada tu ya Nangu kutoka pamoja na Alassane Maodo Kante, shughuli ikaanza, kwa sababu Kante of course alipiga back pass, baadaye alitoka pamoja na Kagoma. Kagoma alitoka, Kagoma alivyoumia, Nangu pamoja na Kante mambo yakaharibika. Sasa taarifa ni kwamba Wilson Nangu leo hii amewaishwa hospitali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up, na mara baada ya kufikishwa huko, before hajachukuliwa vipimo, ilibidi kwanza afungwe hogo. Kwa hiyo Nangu Wilson amefungwa hogo kwenye kifundo chake cha mguu ili basi walau uvimbe upungue, kwa sababu amekuwa na uvimbe mkubwa sana. Kwa hiyo amefungwa hogo ili kuweza kufyonza ule uvimbe, alafu kesho watamfanyia vipimo madhubuti kabisa kuweza kuona jeraha alilopata linaweza likamweka nje kwa muda gani, lakini ni jeraha kubwa kwa kiwango gani. Hapo ndipo ambapo ataanza kumfanyia matibabu na kuanza sasa kuhakikisha mchezaji huyu anarudi katika hali yake. Kwa hiyo Wilson Nangu amewekewa hogo kwa ajili ya kuweza kesho kwenda moja kwa moja kufanyiwa upimaji kama mguu ule utakuwa tayari umekwisha punguza ule uvimbe. Sasa Simba Sports Club watakuja na taarifa rasmi kwamba mchezaji huyu ameumiaje, kiwango gani cha maumivu, lakini kiwango gani cha jeraha alionayo, na vipi anaweza akachukua muda gani kwa ajili ya kuweza kutibiwa, na mara baada ya hapo atakaa muda gani nje ya uwanja. Simba watakuja na hiyo taarifa. Tunafahamu madaktari bingwa wapo kabisa kwa sasa wa mifupa na wanajua yapi ambayo wanapaswa kuyafanya kama ni swala la upasuaji. Simba wao ndio wanatoa taarifa, lakini taarifa hii ambayo ninayo ni kwamba mchezaji huyu amekwisha fikishwa hospitali na mara baada ya kumtazama wakaona uvimbe ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo walichofanya wao ni kumfunga hogo ili basi iweze kunyonya pale kwenye mguu wake, aweze mguu wake ukiwa basi ule uvimbe umepungua, watamfanyia vipimo na kuweza kubaini changamoto kubwa hasa ni katika eneo lipi. Sasa Wilson Nangu ni moja ya mabeki wazuri tunafahamu. Kwa upande wa wachezaji wazawa, Wilson Nangu amethibitisha ubora wake, sio tu kwa upande wa wachezaji wazawa, hata wachezaji wa kigeni Wilson Nangu bado ameonyesha ana potential kubwa sana. Tunafahamu mara baada ya Wilson Nangu kutoka pamoja na Yusuf Kagoma, Simba alipitia majaribu sana, kwa sababu eneo la ulinzi lilikuwa liko wazi sana, lakini pia Yusuf Kagoma mara baada ya kutoka, naye Kagoma pia taarifa zake tutazipata pia kesho. Simba atasema kwamba na yeye majeraha aliyopata yanaendelea vipi na hali yake na lini atarudi uwanjani. Kwa hiyo kwa Wilson Nangu kutoka, tuliona madhara Simba walivyokuwa wanafikiwa kwa ukaribu mabeki waliopo Rushine De Reuck pamoja na Olivier Toure. Toure bado ni mzito, anahitaji kupata game time ya kutosha, anahitaji kufanya mazoezi ya kutosha ili kugain fitness level yake. Kwa hiyo Wilson Nangu ndani ya muda mfupi kabisa alikuja kuteka hisia za mashabiki, lakini pia alikwisha kuja kuonyesha ubora wake na kuthibitisha kile ambacho amejaliwa, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mechi zote ambazo amepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo amepata kuumia jana, na of course ni pigo kwa Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa sasa wanamtegemea, ni beki kisiki, beki tegemeo ambaye unaweza ukamtumia kama wa kumtuma. Unajua Rushine De Reuck yeye ni commanding defender, ni libero. Kazi yake ni kumtuma Wilson Nangu akafanya kazi chafu zote. Na Wilson Nangu mara zote amekuwa anafanya kazi ngumu sana, sababu amekuwa akiingia uvunguni, amekuwa akisafisha maeneo ambayo ni hatarishi, amekuwa akifanya makubwa sana, na ndio maana unaona anapea vizuri kabisa Rushine De Reuck, kwa sababu Rushine kuna muda anamtuma, anaambia nenda akamkabe fulani, nenda akalete, nenda kahakikishe yule pale apiti, nenda kahakikishe tunakuwa safe na mambo kama hayo. Na Nangu amekuwa bora sana katika eneo hilo, lakini Simba atatoa taarifa atakaa lini, atakaa muda gani nje ya uwanja ili basi aweze kurejea tena, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao kwa Simba Sports Club kwa sasa ameweza kuonyesha ubora. Sasa Olivier Toure yeye ndo anapaswa kwenda kujiimarisha katika eneo lake la mazoezi ili kujiweka fit, ili kuweza walau kuficha haya ambayo pengine yametokea kwa sasa, kwa sababu unapokosa Nangu alafu una mechi za kimataifa Simba tarehe 7 na shughuli dhidi ya Petro Atletico de Luanda anamfuata kule.
Alafu ana mechi dhidi ya Stade Malien katika dimba la Mkapa hapo baadaye, lakini mara baada ya hapo atakuwa na ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, CRDB Federation. Sasa Nangu ni mchezaji ambaye anategemewa sana. Sasa kama Olivier Ismail Toure hataweza kuboresha kiwango chake, hatafanya mazoezi ya kutosha na hata jiimarisha katika eneo la fitness level, katika eneo la mazoezi, basi itakuwa ni mtihani kwelikweli kwa Simba Sports Club, kwa sababu tumeona alivyokuwa mzito kwenye mechi ya jana. Alishindwa kufanya tackling ambazo zilikuwa muhimu, alishindwa kufanya marking, alishindwa kuweza kuwalinda pia maforward wa timu pinzani, na mwisho wa siku walipitwa kirahisi. So lazima akae katika uwanja wa mazoezi, ajiweke sawa, awe fit kweli kweli, ili aweze kuhakikisha pengo la mchezaji Wilson Nangu linaweza kufanyaje, linaweza kuzibwa kwa sasa, kwa sababu ni kipindi ambapo kusema kweli Simba wala kumkosa mchezaji muhimu sana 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 sana. So nikwambie tu kitu kimoja, moja ya vitu ambavyo Nangu anavifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwanza haogopi mtu, haofii, alafu ni man to man kwelikweli. Kama ni eneo la kwenda kutumia nguvu atatumia nguvu, kama ni eneo la kwenda kutumia akili atatumia akili. Ni beki ambaye ni versatile, anaweza akacheza fullback ya kushoto. Kuna wakati pia kocha tunaona mara nyingi anakuwa anamtumia kama wingback, anakuwa anapanda sana juu kwenda kushambulia, lakini pia ana kasi, ana nishati, composure hali ya juu sana, anarudi kwa ajili ya kuja kukaba. Nangu one of the best kweli kweli katika eneo la ulinzi la Simba Sports Club, amepea vizuri sana pamoja na Rushine De Reuck, na najua Mungu atamsaidia, atakaa salama, atakaa sawa na atarejea kwenye hali yake ya kawaida, pamoja na Yusuf Kagoma, wote warejee katika hali zao za kawaida ili waweze kurejea, kwa sababu tunafahamu wachezaji muhimu sana wa Simba msimu huu wamewakosa, mkosa mtu kama Pinpin Camara, Abdulrazak Hamza pia mpaka leo bado hajapona, lakini anakuja kutokea Rushine De Reuck pamoja na Yusuf Kagoma ndio wachezaji muhimu sana wa Simba Sports Club. Kamara ingawa ameshatolewa kwenye mfumo, lakini waliopo kwa sasa mtu kama Kagoma pamoja na Wilson Nangu ndio wachezaji ambao wanategemewa, na kwa upande wa wachezaji wazawa tayari wana nafasi zao ndani ya kikosi na wamethibitisha ubora wao. Kwa hiyo lazima tuwaombee waweze kurejea kwenye hali zao. Kumbuka wachezaji wanategemea miguu yao, wanategemea ya kuwa salama, kuwa bora ili waweze kuendesha familia zao pia. Naamini ya kwamba madaktari watafanya kazi yao vizuri ili bwana mdogo Wilson Nangu aweze kurejea, kwa sababu pia ni beki wa timu ya taifa Tanzania. Tunajua malengo ni makubwa ya AFCON, pia aweze kukaa sawa sawa ili aweze kuwa kwenye hali yake ya kawaida. Huyo ni Wilson Nangu na Yusuf Kagoma, tukiwa wote tunawatakia wapone haraka, waweze kurecover, wawe salama kabisa. Ni Friji Bovu, bado ninazo taarifa nyingi sana. Kaa hapo hapo, endelea kusubscribe.